Zitakuwa bayana siri.
Mwezi huo wa Rajab tukasema ma baina Jumada al-akhira wa Shaaban, mwezi huo uko kati ya mwezi wa Jumada al-akhira na Shaaban, mwezi wa Rajab. Hii miezi minne Mwenyezi Mungu akatutaka tujipinde katika ibada, tujipinde kutenda mema, kwani fadhila na thawabu zake ni tofauti na miezi mingine yote. Ile ina thawabu, ina nini na nini, lakini ukifanya hii inakuwa ni maradufu zaidi. Mwenyezi Mungu akatuambia katika miezi hiyo minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu, mkaondoka patupu, hamna la kuambua, miezi imepita bure, huna jema ulilolifanya. Waislamu, kama tulivyoahidi na kusema kwamba tutauhusu leo huu mwezi wa Rajab, hunaka hawadithu allati hadatha fi zamani nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa hadhihi alhawadith tadullu ala mansibihi wa makanihi fi alalam ajma. Haya matukio yote kwa Mtume Muhammad yanaonyesha nafasi ya Mtume na utukufu wa Mtume Muhammad ulimwengu mzima, kiulimwengu. Na matukio haya muhalun au tastahilun inda albashar aladi, kuyapata binadamu mimi kama mimi na wewe na mwingine ni muhali. Haya yalitokea na Mungu aliweza kumfanyia mtume wake kipenzi chake, mtume wetu kipenzi chetu, mtume wa ulimwengu mzima, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuonyesha nafasi aliyokuwa nayo katika ulimwengu na utukufu wake. Na tukasema katika mwezi huu wa Rajab ulikuwa ni mwezi mgumu kwake, na mtume alikuwa ana kipindi kigumu mno kuliko unavyofikiri. Mwaka 621 katika mwezi wa Rajab 621 miladi ya tangu kuzaliwa mtume wa Mungu Nabii Isa alayhi salam. Haya matukio yalitokea mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati wake ulikuwa mgumu kwa sababu kwake ilikuwa ni mtihani, akikomazwa na Mola wake Jalla wa Ala. Mwaka 621 miladia, sasa tuna 2024, piga mtani. Mtume alifiliwa na mkewe kipenzi Sayyidatuna Khadija. Hakuwako mtume wala huyu Sayyidatuna Khadija hakutanguliwa na mke yoyote, ndio mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mke ambaye alikuwa ana nafasi na umuhimu mkubwa na historia ndefu kwa Nabii Muhammad. Uelewe ya kwamba ndio mke pekee aliyomwezesha Nabii Muhammad katika maisha yake, kwa sababu Nabii Muhammad alikuwa akifanya kazi kwa mama huyu kabla al-bi'tha au kabla bi'thatihi, kabla ya kutumilizwa mtume kuwa mtume. Mtume alikuwa ni mwajiriwa wa huyu mama. Na huyu mama alimpenda Nabii Muhammad yeye mwenyewe kwa nafsi yake, kwa zile akhlaki na tabia alizoziridhia na kuziona kwa Mtume Muhammad. Akampenda Nabii Muhammad, na yeye ndiye alimtaka Nabii Muhammad amuoe, kwa sababu Nabii Muhammad alikuwa akikabidhiwa bidhaa na mama huyu kwenda kuuza pamoja na watumishi wengine, lakini Nabii Muhammad ndiyo mtu pekee alikuwa kwa mujibu wa bidhaa atakayokabidhiwa atakuja na faida penye faida na hasara penye hasara, bila ya kupepesa macho. Kwa tafsiri nyingine, kwa uaminifu wa Mtume kwa mama huyu. Mtume Muhammad nafasi yake huyu mama kwake ni kubwa, lakini tuelewe ndiyo mama pekee aliyemzalia Nabii Muhammad watoto wake wote isipokuwa Ibrahimu min Maria al-Qibtiyya. Wote Mtume Muhammad hakuzaa na watu wengine. Huyu mama ndiye aliyemzalia wake watoto zake wote. Ukisikia watoto wa Mtume Muhammad kina Abdallah, kina nani, kina wanatokana na mama huyu. Lakini kipindi cha uhai wake akati anaishi na Mtume Muhammad hakuoa Mtume mke mwingine. Na mama huyu alikuwa kamzidi Mtume Muhammad takriban miaka 10 na au 15 kiumri. Lakini ndio mama pekee ambapo Mtume kaanza kupewa kubashiriwa utume, anaishi na mama huyu mpaka pale katika history Mtume alipokuwa yataabadu au yatahanathu fi ghari Hira, wakati unamshukia Nabii Muhammad wahai kwamba sasa ndio mtume anashushiwa na Jibril. Nabii Muhammad aliona mauzauza, mambo ambayo hakuwahi kuyaona. Alirudi kwa mama huyo haraka, jasho lilimtoka akisema, zamiluni zamiluni, nikubikeni gubigubi. Mama huyu ndiye aliyemliwaza Nabii Muhammad akamwambia, ma bika ya rasul, ma bika, una nini? Shida nini? Mbona leo uko tofauti? Akamwambia, nimeona mambo ambayo siwezi kuyazungumza. Baada lakini ya kuwa ameshamfunika na nini, akaanza kumtuliza. Al-umma allati kanat tuanis Rasulullah, mama ambaye alikuwa akimwaza Mtume, akimliwaza kwa yale aliyoyapata Nabii Muhammad. Mwisho yote akasema, haya unaonieleza yamenizidi kimo, mimi sijui pia nitakachokusaidia, twende kwa watu wazima tukawaulize yale yaliyotokea. Hata sasa vijana wakipata au watu wakipata wanakimbilia kwa watu wazima kutaka ushauri. Zama hizo kulikuwa kuna kijitu kizima kizee cha Kiyahudi kinaitwa Waraka ibn Nawfal, kipofu huyu mzee. Bi Khadija ndiyo aliyemshika mkono Nabii Muhammad kumpeleka kwa kizee kipofu cha Kiyahudi. Hakikuwa Kiislamu, piga mstari eh? Uislamu mwingine na mambo ya kijamii ni mengine. Ushauri, elimu unaweza ukachukua kwa yeyote. Alipomchukua kumpeleka, akamwambia, bwana, nimemleta huyu kijana ana moja, muelezee. Sayyidatuna Khadija akaanza kumwelezea Mtume Muhammad akaanza kumwelezea Waraka ibn Nawfal. Alipomaliza Waraka akamwambia, natamani nije kuwa hai, lakini sintokuwa hai kwa umri uliofikia, hizo zama zako wewe.
Vipi watakapokutoa watu wako katika mji wako ambapo una ukoo wako hapo? Mtume akashangazwa akasema, au mukhrijiyahum, itafika mahala kuna watu wataniondoa mji, itakuwaje? Yani anaona jambo la ajabu. Kaambia la, lakini usihuzunike wewe, sataksibu almaaduma, utachuma yale, utaleta maendeleo yale ambayo mambo hayapo, wewe utafanya yatakuwepo. Utaondosha dhulma, watahmilu lkalla, utabeba mazito, amna atakayebeba mazito kama wewe. Warqa ibn Nawfal anamtabiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipomaliza ndio Mtume hofu ikatulia. Sasa angalia umuhimu wa mama huyu, mke huyu. Zapigia mstari kwa wake zetu, kiwahi kurudi tabu, ukichelewa kurudi tabu, ukifanya la kheri kwake tabu, ukifanya la shari ndio tabu zaidi. Lakini mama huyu alikuwa akirudi anampokea kwanza mumewe, anamjulia hali, afu anasoma body language, tafsiri ya kimaumbile, kumfanya chochote, kwa sababu yeye ni min sanadidi Quraish, katika wale vigogo wa Kikuraishi, yeye mmoja wapo. Tamfanya nini? Mpaka ilifika mahala hawa Makuraishi walimwendea Abi Talib, wakamwambia, mzuie kijana mdogo yako asitukane Mungu wetu wala kutufanya sisi wapumbavu, hatuna akili, mzuie. Au kama unaona huwezi, wewe huna watoto, maskini fakiri wa watoto, sisi tutakuletea mtoto ule, alafu tukupe wewe, tupe kijana, si tumuue. Akashangaa akasema, atutuni banakum liurabbiyahu wa utikum ibni litaktuluhu bisama tatlubu, yaani mnipe kijana wenu mimi nimlee, alafu wa kwangu mmuue. Ubaya ulioje mliofanya! Haiwezekani bwana, fanyeni safari. Lakini pamoja na hivyo, aliporudi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake mdogo akamuita kwa hekima na busara, kaambia, kijana wangu, hao jamaa wamekuja wanataka moja, mbili, tatu. Sasa unasemaje? Mtume akafanya kasam, akaapa, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau wudiat shamsu fi yamini wal qamaru fi yasari lam atruka ala ma ana fihi, lichukuliwe jua liwekwe kwenye mkono wangu wa kulia, kiganja changu, na mwezi uwekwe katika kiganja changu cha kushoto. Wallahi, baba yangu mdogo, nakuapia siwezi kuacha jambo ambalo ninalo, kwa sababu ni amri kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Baba huyu aliyemhifadhi, kumstiri na kumlinda Nabii Muhammad mwaka 621 katika mwezi wa Rajab alifariki dunia. Inna lillahi, huo msiba mwingine kwa Mtume Muhammad. Ndio huu mwaka sasa ukawa unatumika kwa Mtume, unaitwa Amul Huzni. Hapo kabla alhijra, kabla ya mwaka wetu huu wa Kiislamu unaitwa Hijria, ulikuwa hujulikani, ulikuwa unajulikana miladia, mwaka wa kuzaliwa Nabii Isa, ndio maana ukatumika mwaka 621, kwa leo tuna 2024, na mwaka huo kwa Mtume Muhammad ukatumika kuwa ni Amul Huzni. Lakini baada ya hapo Mtume akaja kutumia mwaka unaitwa Amul Fil baada ya kuwa Mtume Muhammad. Waislamu, history, kisa ni kirefu, lakini insha Allah idha